Kwa jina naitwa Captain Nyamurasa Matage, ambaye nimekuwa baharia muda mrefu, nimekuwa nahodha wa meli, chief officer, na nimefanya kazi katika maziwa matatu na baharini. Maofisa wengi wameomba kujua ubaharia na historia yake, lakini kusema ukweli, ubaharia umeanza miaka mingi kabla hata hatujawepo sisi. Tukumbuke kwamba hata enzi za kabla, baada ya Adamu, Ibrahimu, kuna watu walikuwa wanavuka maji kwa kutumia mashua, wakaja waka improve. Lakini mpaka sasa ubaharia kwetu hapa ni historia ya miaka mingi. Kwa mfano mimi nimezaliwa Ziwa Victoria, nimeanza kuvua nikiwa na miaka 3. Ni ubaharia. Nimevua, nimetoka kwenye uvuvi nikaingia kwenye meli za jeshi, kutoka meli za jeshi nimeingia kwenye meli za biashara. Kwa hiyo ubaharia ni historia ya muda mrefu sana. Ila sasa ubaharia umeenda unaendelea. Zamani tulikuwa tunatumia mitumbwi, baadaye ikaja kutumia tanga au mashua zikiwa na matanga. Sasa hivi tunatumia meli zinazokwenda kwa kutumia engine, lakini bado ubaharia uko pale pale. Kwanza baharia anatakiwa kuwa na nidhamu ya hali ya juu kulingana na kazi. Ukiharibu tu umeua watu wote au umeharibu meli. Kukosekana kwa baharia mmoja kwenye meli ina maana meli inaenda ikiwa tupu. Akikosekana mpishi, watu hamtakula. Akikosekana AB, watu hamfiki, kwa sababu kuna mtu atashindwa kufunga kamba. Huo ndio ubaharia na mambo mengine mengi. Kutunza meli, tunatakiwa tutunze meli ili tutunze, kwa sababu sisi ni watu wa majini. Kazi yetu tunafanya majini. Bila kusafiri na meli, nyumbani hatujala wala hamna lolote tunalofanya. Ndio kazi yetu. Hivyo nidhamu ya kazi ndiye inatufanya tuwepo na mpaka leo hii tunadumu. Mimi nimekuwa kwenye historia ya maji ya majini toka nikiwa na miaka 3, navua na babangu. Nimetoka hapo nimesoma, lakini bado nikaendelea na kazi hiyo kuanzia mwaka 1971 nikawa mwanajeshi wa maji. Nimetoka hapo nimeenda Ziwa Victoria, nimeenda Ziwa Tanganyika, nimeenda Ziwa Nyasa, nimeenda baharini, na ninaongeza elimu ya ubaharia. Kwa hiyo baharia ndio huo ubaharia tunaosema sisi. Tukitaka zaidi kuelezea baharia ni kwamba kuna ngazi tofauti, lakini wote ni baharia. Kuna nahodha. Nahodha wako wengi, kuna wa netball, kuna wa football, lakini nahodha tunayemsema hapa kwenye meli ni mkuu na kiongozi wa meli ambaye anamwakilisha mwenye meli, lakini ambaye anawakilisha nchi, kwa sababu meli inakuwa na bendera yake na hiyo bendera ni ya nchi. Kuna bendera ya kampuni, kuna bendera ya nchi. Kwa hiyo nahodha anawakilisha nchi, ni kama balozi anayeelea, anaenda nchi tofauti tofauti, ni baharia huyo. Kuna engineer, fundi mitambo mkuu, ni baharia, kwa sababu baharia ni mtu anayesafiri na meli. Hivyo ni vyeo vimegawanywa tu basi. Na tunapojiuliza historia ya ubaharia imeanza lini mpaka tumefikia hapa sisi, ni ya siku nyingi mno, ni ya siku miaka mingi. Wanaweza kueleza watu tofauti tofauti, lakini ukisoma hata vitabu vya dini utakuta ubaharia upo. Watu wamevuka bahari kwenda bahari nyingine, walikuwa wanatumia vyombo, na hao ndio mabaharia wenyewe. Kwa hiyo ndugu zanguni, Tuheshimu kazi yetu na tujiheshimu sisi wenyewe na tuheshimu tunaowahudumia. Ndio kazi yetu hiyo ya ubaharia. Mimi binafsi nilishapata misukosuko baharini. Mara ya mwisho ilikuwa mwaka 93, nilipata ajali, nikabanwa na container kwenye meli. Lakini sijauchukia ubaharia kwa kuwa naishi, mimi bado ni baharia. Kosa moja ukilifanya wewe linaweza kumdhuru mwenzako. Mimi sikufanya lile kosa, lakini aliyefanya lile kosa limenidhuru mimi. Nikavunja mbavu zote, nikapasuka pafu. Lakini namshukuru Mwenyezi Mungu bado naishi. Ndio kitu ninachoshukuru Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo ndugu zangu, mnapokuwa kwenye meli, kila mtu atimize wajibu wake. Usipotimiza wajibu wako, wewe sio baharia. Baharia kazi yake ni kutimiza wajibu wake melini ili meli itoke eneo moja kwenda lingine bila ya ajali, afikishe mizigo, alipwe. Sio tu kwenye meli ya mizigo, sio meli ya abiria, iwe meli ya kivita, bado wewe ni baharia tu, na lazima utimize malengo yako. Ndio ushauri wangu kwenu na wengine. Kingine nashauri tutumie kipindi hiki kuelimisha wenzetu. Ukiwa na chochote, kwa kuwa mwanzilishi alishaanza, basi tukitumie kipindi hiki ili tuweze kuelimisha wengine. Ukiwa na wazo lolote, aidha umuone au utoe wazo lako, sisi tutasikiliza, kuliko kukaa kimya, kumbe hatufiki kokote. Kwa hiyo tukiungana vizuri, tukashirikiana, kipindi hiki kitakuwa na tutakuwa tunaelimishana. Sio tu lazima uende chuoni. Mengine tunaelimishana katika njia ya kawaida. Hizi njia za kuongea, njia za video, njia za zozote zile, mradi tunaelimishana na watu wanaelewa kazi yetu ni nini. Zamani tulikuwa tunaambiwa baharia ni muuni. Hebu niambie leo kuna baharia muuni? Tungekuwa wauni, tungeweza kutoa mzigo kutoka sehemu moja kwenda nyingine? Si tungeiba? Hivyo ndugu zangu, naomba tudumishe ubaharia wetu kwa heshima zote na tuendelee kuelimika. Asanteni. Kwa jina naitwa Captain Nyamurasa Matage, ambaye nimekuwa baharia muda mrefu, nimekuwa nahodha wa meli, chief officer, na nimefanya kazi katika maziwa matatu na baharini. Sasa hivi nimestaafu kwa sababu ya afya yangu, niko nyumbani, lakini niko tayari popote pale nikifuatwa kuelimisha, niko tayari kuelimisha. Nimefundisha chuo cha DMI, nimefundisha chuo cha Bandari College kwa muda mrefu tu. Bandari College miaka 10, DMI nimekaa pale karibu miaka 10. Kwa hiyo nadhani elimu yangu nitaitumia wakati wote mtakaponihitaji. Asanteni.